Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema shirarukum uzabukum, watu wabaya sana kwenu ni vijana waliokuwa hawajaoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Maana yake hawa wakibaki kuwa hawajaoa ni hatari kwenye jamii,
Sawa sawa, watakuwa wavurugaji,
tena watavuruga vibaya mno, kiasi kwamba kile kinachovurugwa kitatoka rojorojo tu, wala sio tena mapande mapande. Hayo ndo matatizo, na ndio maana tukasema kuna baadhi ya wazazi wao wamevuka mstari, wanasema mimi huyu mpe ujauzito hata mara 5 nitalea, huyu amevuka mstari
lakini sikuozeshi, sikupi.
basi. Lakini hao ni wachache, lakini tulio wengi sasa hivi mahari ni vitu, tena ukivichanganya vinakuja thamani ya pesa nyingi, milioni 12, 14, 10 na ngapi.
Na mtu anajua kabisa kwamba Zanzibar pana uhaba wa mbao,
Si uhaba ambao tu, life standard ya Zanzibar iko chini.
iko juu, iko juu kifedha katika
Tunakubaliana, maana tunazungumza kitu kimoja. Iko juu kwa maana ya ughali, iko chini kwa maana ya uduni.
ya uduni wa umiliki wa mali. Sawa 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 sawa,
Kwa hiyo tuko sawa sawa kwenye jambo hilo. Na mtu kajifuga kupata banda lake la milioni 15 kwa miaka zaidi ya 10.
mpaka tofali zimeota mwani, zimekuwa za kijani, zinajengwa moja moja.
Banda la milioni 15. Leo unataka kumwambia atoe mahari ya milioni 15 at par. Hapo kwa hapo bab bab atoe. Kweli atarudi nyuma, halafu tutalalamika. Tutegemee sana kwamba Wazanzibari watavuka kwenda kutafuta wake mahala kwengine. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wa Kizanzibari watakuwa hawaoleki kwa mahari, na midam mahari haijatoka hakuna ndoa.
Watatafuta panapo uwezekano wepesi.
Na wazazi wengine wanasema sasa, kama hujatoa mahari mke sahau. Ndo hayo alosema mwalimu kwamba wanasahau kwamba huyo anayekuja kuoa anakuja kuwasaidia, anakuja kuwaheshimu.
Sawa sawa, kwa lugha ya sasa kuwaheshimisha.
Na tazama, nirudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mwenye kuwa na mabinti watatu akawalea katika misingi mpaka akawaozesha bila kuingia kwenye uchafu, mtu huyu namdhamini pepo. Mtume amemdhamini mtu pepo, ataikosa huyo?
Haikosi, haikosi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anamdhamini pepo mtu mwenye mabinti akawalea vizuri bila ya kuingia kwenye uchafu mpaka wakaolewa.
Watatu
Tazama, mpaka wakaolewa. Maana yake hii, akishaolewa anahamia, ile jukumu linahamia kwa nani?
aliyechukua dhamana.
Kwa hiyo wewe huoni raha kwamba mimi nimefika mahala shapata pepo, alafu mzigo namtupia mtu mwingine.
Hebu basi rejee, hebu rejee tena huo ujumbe.